Kwenye swala la lishe nilikuwa nataka kuchangia kitu kimoja. Kwa mazingira ya pale kiwandani kwetu tunao akina mama zaidi ya 13 ambao wale akina mama ni watu wazima ambao wana familia zao, wanaondoka asubuhi wanaripoti kazini saa 1:30, wanatoka kiwandani saa 12 jioni. Na kwa mazingira niliyoona kwa wale akina mama, wengi wao hawaishi na waume zao, asilimia kama 50 wanaishi wao na watoto. Sasa kwenye swala la lishe, mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja kwamba hao wataalamu wetu ambao wanahusika na lishe wao wanapata nafasi pia ya kufika pale kiwandani, kwa sababu hawa akina mama wanatumia muda mwingi sana wakiwa kazini. Sasa tunakuwa na mashaka na ile lishe wanapata watoto wao kule nyumbani, na nimemwona hapa mtendaji wetu, kwa hiyo mimi nafikiri atatusaidia kwenye hilo. Lakini pia kwa mle kiwandani kwetu tunao utaratibu wa bustani za mboga mboga kwa hawa akina mama. Huwa tunawapatia eneo, wanatengeneza bustani zao, na baadaye zikishakaa sawa wanachukua wanawapelekea watoto wao kwenye familia. Kwa hiyo mkumbuke kwamba hata mle kiwandani kuna jamii ya watu wanaoishi mle, lakini pia wakati wa msimu tunakuwa na watu wengine zaidi ya hao.
Mifano hai ya maeneo ambayo tuliweza kuyatembelea, lakini mwisho wake tumeweka mapendekezo ya mpango mkakati ambao umegawanyika kwenye sehemu tatu, ambao ni mipango mkakati wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ili kuhakikisha basi na sisi kama sehemu ya mkoa wa Katavi na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa ujumla, basi tunaweka mikakati mizuri kwa ajili ya kupunguza udumavu na kuboresha hali ya lishe ndani ya wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la ziara. Lengo kubwa, malengo makuu ya ziara yalikuwa kama ifuatavyo: kujifunza mbinu mpya na namna bora ya kupunguza udumavu ndani ya halmashauri, lakini kujifunza mbinu za uhamasishaji zilizofanikiwa katika mkoa wa Njombe zinazoweza kutumika katika mkoa wa Katavi, hususani wilaya yetu ya Tanganyika. Lakini vile vile kubadilishana uzoefu kuhusu mafanikio, changamoto zinazojitokeza na utatuzi wake wakati wa kampeni ya kupunguza udumavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo kuna kuelewa namna ushirikiano kati ya wadau wa sekta mbalimbali ulivyosaidia katika kampeni ya kupunguza udumavu, lakini kutembelea miradi iliyo na mafanikio katika mkoa wa Njombe ili kujifunza na kupata uzoefu, lakini ushiriki wa moja kwa moja wa viongozi, wataalamu wa ngazi zote katika kupanga na kutekeleza mpango, kubeba ajenda ya lishe kimkoa, namna bora ya kuwatambua na kuwashirikisha wadau wote muhimu walio ndani na nje ya mkoa wetu.
Miradi kama hii ya kuku, ya ufugaji, miradi ya mbuzi, miradi ya ng'ombe na miradi mingine. Kuwe na vitu ambavyo mwisho wa siku tutaupima ule mkakati kwamba tumefikia utekelezaji wa mkakati huu kwa asilimia ngapi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hii maadhimisho ya siku ya lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu watendaji wa kata wako hapa na baadhi ya watendaji wa vijiji, mimi nikuhakikishie kama inafanyika basi ni kwa uchache sana. Siku hii ya lishe, tukiwa mashahidi na ukweli mbele za Mungu, haifanyiki, na kama inafanyika ni baadhi ya maeneo machache.
Na umeendelea kusimamia. Katika hili kwa ujumla, hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliziagiza halmashauri zote mkoa wa Katavi kwenye bajeti za kila mwaka tuwe tunatenga fedha kwa ajili ya lishe, na amekuwa akifuatilia kuona kila halmashauri imetenga kiasi gani. Na sisi kama Tanganyika tumekuwa tunakumbushana tunapokwenda kwenye maandalizi ya bajeti lazima tuchungulie kwamba lazima tutenge fedha kwa ajili ya lishe ambayo ni maelekezo. Kwa hiyo Mheshimiwa, pamoja na bajeti ya 24/25 bajeti tulitenga, lakini 25/26 bajeti imetenga. Tafasiri yake ni kwamba tuende kwenye utekelezaji.
Maafisa elimu wa kata mnapewa fedha kupitia kwa walimu wakuu wanaosimamia shule. Heshimuni hizo fedha za miradi. Watendaji wa kata, kuna miradi mnasimamia, mnaletewa carbon, simamia fedha hizo. Hiyo ndiyo hesabu ambayo tutadaiwa kwamba Tanganyika tulipewa bilioni 500 za miradi ya maendeleo, tulizitumiaje? Tanganyika tulipewa bilioni kadhaa za recurrent ambazo zinakwenda kwetu, zinakwenda kwenu, zinakwenda kwa yeyote kama sehemu pengine ya extra duty, sehemu ya posho allowance na nini.
Hizo ndizo za kwetu za kutumia. Ikihesabiwa ni ya mradi wa maendeleo, mara pengine tumepokea vifaa pungufu na tukaandika vimekuja vyote. Mara mengine bado tunahangaika na madawati. Sasa najua kesho tutapita kwenye miradi yote ya biashara ya kabla, si ndio? Kule tutakakopita sisi sote, kama kuna sehemu kuna deni la madawati, tutataka kwenye majumuisho tusikie kwamba je, madawati yetu yameshakuja yote au bado? Kama bado, enough is enough. Tutachukua hatua kuanzia kwa mwalimu husika na afisa elimu wa kata hiyo. Maana yake wewe na mwalimu wako uliyekuwa unamsimamia mmeshindwa kusimamia zile fedha, mkaamua kuzitawanya kwa watu wengine.